Karibu Malula TV.
Moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya.
Marehemu apumzike kwa amani.
Asante, mstahiki Meya. Wakati huo huo, mwenyekiti mstaafu wa UWT.
Na wape hekima na wape faraja iliyo kuu, hasa katika kipindi hiki kigumu mnachokipitia. Lakini kabla sijaondoka, nimepata taarifa hapa, mkuu wa mkoa wa Njombe amefika hapa kuungana nasi katika msiba huu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Anthony Mtaka. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaondoka, naomba nikukaribishe uweze kutoa salamu. Karibu sana. Salamu leo ni nyingi sana sana sana. Mungu akubariki, umesafiri safari ndefu kwa ajili yetu wana Shinyanga. Karibu sana na Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe. Alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaendesha ibada, mapadri wetu, shemeji yangu mke wa marehemu, watoto wangu, dadangu Makilagi, wakuu wa wilaya wote walioko hapa, viongozi wetu wa chama, wanafamilia wa Musoma, wanafamilia wa Shinyanga, waandishi wa habari. Mkuu wa mkoa tuliongea juzi jana ukiwa safarini kuja huku, nikakwambia tuna msiba mkubwa sana nyumbani, lakini utafanyika eneo lako. Mimi nimesimama kama nilivyotambulishwa, naitwa Anthony Mtaka, ni mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini nimesimama hapa kama mwanafamilia. Nitumie nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa maisha ya kaka yangu. Shinyanga mmepoteza, lakini sisi watu wa Musoma tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni alama kubwa ya sekta binafsi nyumbani. Tumepoteza mtu ambaye alitambulisha mkoa nyumbani kwetu. Lakini binafsi nimepoteza mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana kwangu, kaka mwema, mwalimu. Mimi nimekuja kwa Makilagi mara nyingi sana toka anaanza hii miradi. Tumeshirikishana vitu vingi, tumeshauriana vitu vingi sana. Nampa pole sana shemeji yangu na watoto. Pengine hajajua haya, ndio maana sehemu ya biashara zake watoto na familia ilikuwa ni sehemu. Niwape pole sana watu wa Musoma. Najua ilikuwa ni mtihani kukubali Makilagi kuzikwa Shinyanga, lakini niwashukuru kwa hekima hiyo, kwa namna ambavyo mlimheshimisha shemeji yangu na watoto kwamba baba azikwe kwenye compound nyumbani kwake. Shemeji, sisi tunakupa pole nyingi sana na watoto wetu tunawapa pole nyingi sana. Tunatoa pole nyingi kwa kanisa, lakini kwa community ya Wanashinyanga ambao Makilagi sehemu kubwa ya maisha yake na utafutaji wake ameifanya hapa. Mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa chama wote na serikali, sekta binafsi na wadau wote waliotoka mikoa yote, tunawashukuru kwa kutukimbilia. Makilagi angenyanyuka akaona heshima hii kubwa ambayo iko hapa. Mkuu wa mkoa ana siku nyingi Shinyanga, lakini ameacha shughuli zake, amekuja kujumuika na sisi na timu nzima ya MDC. Unaweza ukafikiri, ukatafakari, ukakufuru, ukasema kwa nini Mungu ameyaruhusu haya? Tumuombe Makilagi pumziko la amani.
Mungu aisalimishe familia yake, amsalimishe mke wake na watoto na dada zake wote. Amina na wenzako wote pole sana. Lakini wanamsoma pole sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana sekta binafsi mlioko hapa na ambao hamkupata nafasi ya kuja mahali hapa. Serikali ya mkoa wa Shinyanga haitowaacha ninyi sekta binafsi mlioko hapa, kwa niaba ya wenzenu na familia, poleni sana. Raha ya milele umpe Bwana. Marehemu Boniface apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Mwana familia aliyeandaliwa mchungaji aje atoe shukrani kwa waombolezaji wote, ili tutakapomaliza mazishi itakuwa tumemaliza na hilo. Tulikuwa na salamu kutoka Musoma, diwani wa Musoma, tumezipokea, na kwa sababu Mheshimiwa Anthony Mtaka amewakilisha Musoma, basi tunaomba tuzipokee. Muda haututoshi, leo ni Alhamisi Kuu, tunatakiwa tumalize ibada hii. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Kwanza kabisa ndugu zangu, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mkuu wa mkoa Njombe, mwakilishi wa
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.